Ni rahisi zaidi kufanya kilichobarikiwa kuliko kukesha kumuomba Mungu abariki unachokifanya. Ni muhimu sana kuelewa kwamba kwenye maisha yetu kuna eneo fulani maalum lililobarikiwa na Mungu. Na once unapokuwa unafanya maisha yako, unafanya kazi kwenye hilo eneo, kila kitu kitakuwa kina flow. Lakini ukienda kinyume na hilo eneo ambalo ni eneo lako la baraka, eneo lako la nguvu, utajikuta unalazimisha mno kupata matokeo kila siku. Kwenye hii session tunaenda kuzungumzia nguvu ya eneo lako. Nguvu ya eneo lako. Kama unataka kupata kasi kwenye maisha yako, unataka kujiamini, unataka kuflow, unataka kuamka kila siku ukiwa excited kwamba unaenda kufanya kazi, unatakiwa kufanya kazi kwenye eneo lako. Jambo la kwanza unalotakiwa kulielewa ni kwamba kuna eneo fulani kwenye maisha yako ambalo ni eneo maalum la wewe unapaswa kulitumia kufanya kazi na kufanya maisha yako. Kama umeshawahi kufanya kitu na ukafeel kwamba somehow uko so connected na kile kitu unachokifanya, somehow unajiona kama kadiri ambavyo unafanya ndivyo ambavyo nguvu zinaongezeka, ndivyo ambavyo ubunifu unaongezeka, ndivyo ambavyo matokeo na uwezo wako unazidi kuimarika. Unafurahia unachokifanya, unaona uko so connected, unatamani kuendelea kufanya, watu wanakusifia, watu wanakukubali. Hilo eneo ni eneo lako. Unatakiwa kuanza kulitazama kimkakati hilo eneo, kwa sababu ni muhimu sana kufanya maisha, kufanya kazi kwenye eneo lako, kwa sababu hapo ndipo ambapo baraka za maisha yako zilipoamliwa. Tatizo kubwa linalowakabili watu wengi ni kwamba wengi wamefundishwa kuamini kwamba Mungu hahusiki na maisha yao kwenye kila kitu. Wengi wanaamini kwamba kuna Mungu alafu kuna maisha. Ni kama Mungu anabaki kuwa Mungu alafu maisha yanaendelea kuwa maisha, na kwenye maisha yao wanatakiwa kutumia uwezo wao binafsi kuweza kufigure it out nini wanafanya na maisha yao. Ukiwaza hivyo umepotea. Hakuna Mungu, hakuna maisha, kuna Mungu tu. Mungu anahusika na kila kitu. Ukimtoa Mungu kwenye maisha ya mtu ni kama umemfanya yule mtu kufa. Umechagua yule mtu afe kiroho. Kwa hiyo kama utakubali kumtoa Mungu kwenye equation yako ya maisha, maana yake umechagua kufa, umechagua kupoteza nguvu, umechagua kupoteza uwezo, umechagua kukataa kila kitu cha kipekee ambacho alikifanya kwenye maisha yako. Kwa sababu lazima uelewe kitu cha msingi ambacho kinamfanya Mungu ahusike na maisha yako ni kazi ambayo unaifanya. Kama kuna mkataba ambao utamfanya Mungu aendelee kukupa backup, aendelee kupush mambo yako, aendelee kufungulia milango, ni kazi ambayo unaifanya, kwa sababu kwa kazi unayoifanya unabariki watu wengine na utukufu unarudi kwake. Mahusiano yako atadili nayo kwa ajili ya kazi unayoifanya. Kipato chako atadili nacho kwa ajili ya kazi unayoifanya. Afya yako, watoto wako atadili nao kwa sababu ya kazi unayoifanya. Kwa hiyo kama utakosea kwenye eneo la kazi, utafanya kazi, utafanya maisha nje ya eneo ambalo yeye amekupa, utakuwa umepoteza. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kuna falsafa mbili watu wengi wanazitumia kufanya maisha hapa duniani. Ni either unatumia falsafa ya kufanya maisha bila Mungu, ambayo wengi wanaiita self-made, kwamba amejifanikisha mwenyewe kwa juhudi zake, kwa nguvu zake, ambazo kikawaida ukiona kwa nje watu wanaoongelea kuhusu idea ya self-made kwamba maisha ni bidii, maisha ni kupambana, maisha ni kukomaa, kwa nje ni kama inaonekana ina matokeo, kwa nje ni kama inaonekana inaleta matunda, lakini nikuhakikishie kama utakaa karibu na hao watu, wana stress nyingi, wana hofu nyingi, wana wasiwasi mwingi, kwa sababu it is not fine kwa mtu kufanya maisha bila ya kuwa na Mungu kwenye maisha yake. Na falsafa ya pili ni kumuhusisha Mungu kwenye kila kitu kwenye maisha yako. Sasa naomba ufikirie vitu hivi. Kama wewe una doubt kwamba Mungu anahusika na mambo yako au hahusiki na mambo yako, fikiria kwamba tokea dunia ilipoanza mpaka hapa ilipofikia, uumbaji wote umetokana na Mungu. Inakuweje Mungu ashindwe kuhusika na maisha yako? Fikiria kuhusu mwili wako, mifumo yote ambayo iko ndani yako, mfumo wa upumuaji, mfumo wa damu, mfumo wa uzazi, namna ambavyo kuna viungo hata wewe mwenyewe haujawahi kuvijua. Wanasema kwenye mfumo wa neva Kuna cell, billion of cells. Fikiria hizo billion of cells zimewekwa na nani kwenye mwili wako? Wanasayansi mpaka leo wamejaribu kutengeneza kiumbe ambacho kinaweza kufunction kama mwanadamu, wameshindwa, wameishia kwenye maroboti. Sawa, maroboti somehow yanajaribu kufanana na mwanadamu, lakini mwanadamu ni mwanadamu. Roboti hawezi akamtengeneza roboti mwenzie, mwanadamu anaweza akatengeneza roboti. Can you think about that? Kwamba kuna matokeo ya wewe vile ulivyo wa kipekee. Mungu ndiye ambaye amekufanya. How can it be possible kwamba yeye akufanye hivyo wa kipekee ashindwe kuwa na mpango kwa ajili ya mafanikio yako? Kwa hiyo jambo la msingi unaotakiwa kulielewa, kuna eneo maalum kwenye maisha yako, na hilo eneo lina deal sana na eneo lako la kazi, kwa sababu maisha yote tunayokuwa hapa duniani, kama sio 100% ni kazi, basi zaidi ya 80% ni kazi, kwa sababu unapokuwa mtoto, unapokuwa shule, unafanya maandalizi ya kuja kufanya kazi, na ukianza kufanya kazi ni mpaka siku ambayo utaondoka hapa duniani utakuwa unafanya kazi. Kwa hiyo unatakiwa kufanya kazi kwenye eneo ambalo ni eneo lako, eneo la mafanikio lako, eneo la nguvu zako, eneo la ubora wako, ili kila kitu unachokifanya kiwe na nguvu, kiwe na impact, kiwe na baraka. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.